Shaogopa.
Wa familia sana kabisa.
Wema kabisa mwanangu, safi sana.
Mambo yanaenda.
Wema.
Nilikuwa na cheki kabata ni hapo sasa nikapata hata kabata na hata kangapi ngapi.
Wabata.
Eh.
Ah mwanangu.
Au changamoto.
Ila kwa kwetu sisi hapa mwanangu.
Eh.
Hapa uongo.
Uongo.
Ila mwamba yule pale, yule mwamba anaelekezi sana yule.
Ah, yule pale mshikaji.
Yaani yule mwamba, afu unajua nini?
Poa.
Yule mwamba nunda hapa mtaani mwanangu.
Kubali.
Wema kabisa.
Inakuwaje kaka?
Poa fresh.
Sana.
Karibu mwanangu kwenye jimbi la mwanga.
Nimesikia kwamba naweza nikapata kabata ni kwako. Inakuwaje hapo?
Yaani mwanangu swazi, yaani ukijipata mimi sasa umempata marehemu Magufuli.
Live mwanangu. Sasa fanya kweli sasa na shida na kafoni hapa cha mchapo.
Unahitaji smart au ka kibata ni mwanangu, ka kisoswadu yani.
Kabata ni tu kabata kisoswadu tu kaki aina.
Ukiwa na mimi mwanangu kontawa hapa mtaani usiwaze mwanangu, ushapata mwanangu.
Kwetu tunachezaje sasa hapo ili niweze kupata kabata ni hata muda huu tu.
Ah, kuna muuni tu nilimwazimisha ka kisoswadu kangu, hebu unaweza tukaenda nikamuomba nini nikakugei fresh fresh.
Ah, kwa hapo uhakika.
Unajua sina gamba mbamba mwanangu, sina gamba mbamba mwanangu.
Uhakika. Kana bei gani mwanangu hapo?
Au ka kisoswadu.
Eh.
Ah, kitu ukione kwanza, si unajua ndo nakupa bei mwanangu. Naweza kukwambia milioni alafu kitu ni cha 200.
Kubali. Hamna noma, tutinge sasa tukachukua ile mali.
Hamna noma mwanangu. Twenzao mwanangu wenyewe. Mwanangu na maisha tena hapa haiwezi. Wahuni siku nyingine nini ikatokea masuala kama hayo mwanangu.
Oi, wakaka.
Usiwaze mwanangu, mimi ndo kantawa hapa mtaani mwanangu.
Wadogo janja.
Ndio kwenye mali mwanangu.
Kubali kaka.
Au sio?
Kwa tafuta kwa shida na yani nilikuwa na shida nako kinoma yani. Nikapata hapo mwanangu.
Au sio?
Mambo yatakuwa yamekaa makini sana mwanangu.
Hamna noma mwanangu.
Kapate tu kadogo kadogo hivi.
Nyama mwanangu. Unajua kako unya.
Hakika kama
Mwamba vipi mwamba karibu? Shwari. Poa.
shwari kabisa.
Tupo hapa mambo endaje bwana?
Uko full.
Maelekezo.
Fresh mwanangu, uko poa.
I say good. Tupo bwana hapa bwana.
Harakati zinaendaje mwanangu?
I say harakati taratibu, Mungu tunamshukuru.
Fresh. Au sio?
Ndio hapa hivi kaka.
Uhakika.
Ai.
Niambie.
Uko poa?
Mimi niko good mwamba.
Naona umetuli kabisa yani, umechili yani kama tomato mwanangu, au sio?
Yaani nimesikilizia mwamba, si unaelewa?
Naona mwanangu uko busy busy sana mwanangu.
Fresh. Mwanangu kuna kademu kananizingua sana kwenye hili phone langu mama.
Kuna nini mwanangu? Au sio?
Ila nitamalizana nako tu.
Hebu nikacheki mwanangu.
Kacheki wako good hapo.
Uko unyama mwanangu, hebu kasave mwanangu Juliana mwanangu.
Uhakika shemeji yako huyo.
Au sio? Haipingwi mwanangu. Unajua nini mwamba?
Poa.
Ile mishe sasa mwanangu kale ile wewe pangu unanitoa shilingi ngapi mwanangu?
Ah, ile tikadi yangu hapo nimekupanga mida ile. Ah, ile pale si chap chapu tu mambo sio kesi tunamaliza.
Kwa nifanya wangapi?
Mimi hapo nakugei watatu chapu tunatembea.
Fanya hivi sawa?
Eh.
Na vile kama muuni wangu hebu nitoe waini mwanangu na mkono huu.
Ah, wanne wapi si wenyewe tunabangaiza hela za kula, wewe chukua buku tatu.
Au sio?
Yeah.
Na vile na njaa mwanangu, tembeza huyo rushwa mwanangu, au sio?
Nitembeze noti.
Tembeza noti mwanangu.
Kugei hiyo choro sio?
Mwanangu fanya kuokoa basi mwanangu.
Andaa mali basi, hamna kesi hapa, hakuna kitu, yani hamna kesi.
Au sio?
Au vipi? Nakugei hapo hivi.
Nigei tu mwanangu.
Hapa hivi mwanangu buku, hapa buku si? Hapa buku sina, ila fanya kitu niletee buku hapa.
Buku hauna mwanangu. Na takugegei tu machenchi hayo mwanangu, usiwaze mwanangu, au sio?
Niletee buku. Eh, niletee buku hapa.
Kwa mwamba.
Ndio umemaliza kisi.
Ngoja mwanangu hapa kwa mshemisho kwa tunakajenga hapo mwanangu.
Haina noma mwamba.
Sasa
Ngoja nifanye safi safi nikuletee
Haina noma.
unaingia wapi?
chenchi yako. Nakuletea mwanangu chenchi yako safi safi.
Wewe unaenda kuchukua change?
Unajua? Naenda kuchukua tu chenchi mwanangu hapa chapu kidogo, au sio?
Hamna noma.
Oh, unatukuta.
Na wasanga mwanangu.
Hamna kweli, hamna kweli.
Haina noma.
Kwa bigi.
Shwari.
Tembeza nanda sasa hivi.
Sikilizia kwanza. Oa, tulia kwanza.
Sasa inakueje mwanangu?
Tulia, tulia. Kuna dem fulani hapa namfukuzia. Tunaelewa, sikilizia kwanza mwamba. Unaelewa?
Mimi kama hivyo nishamaliza hapo, nishatoa pesa, kwa unaweza ukanigei tu nikatoa line nikaondoka.
Nini mwamba? Nini mwamba? Nini mwamba? Sijasikia vizuri.
Hiyo phone ishalipiwa, so unaweza ukanigei mimi nikaondoka.
Hii simu yangu. Hii simu yangu umelipia.
Simu yako, simu ya yule.
Simu ya nani? Yule mwamba uliyekuja naye hapa.
Hiyo simu nishauziwa mwanangu.
Kumbe mwamba kipindi mnaongea hapa ni aje na pepesa pepesa macho, kumbe mnapigia bei simu yangu.
Ah, acheni kuletea habari za mjini basi.
Ah. Tulia kwanza, tulia kwanza mwamba.
Acheni kuletea habari za mjini.
Sikilizia kwanza. Hebu sikilizia kwanza, achia phone kwanza. Yaani kumbe mnapiga story hapa, mimi naelewa labda biashara zingine mnafanya, kumbe mnafanya biashara simu.
Oh mwanangu, nigei phone basi.
Tulia, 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 tulia. Hebu tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza.
Oh, nigei phone. Nigei phone.
Hii simu mwamba, si unacheki line zenyewe ni za kwangu mwenyewe.
Oh. Oh.
Hii simu yule mwamba, sikiliza, sikiliza.
Oh, hii phone imeshalipiwa, nadhani hata mwenyewe unacheki kabisa nimelipia.
Yule mwamba kama kakuingiza mjini leo tayari umeshaingia kichuo cha kike.
Tembeza phone basi. Choo cha kike.
Mimi nakwambia ukweli, yule mwamba mimi namuelewa yule.
Ah, oh mwanangu, tembeza phone, tembeza phone.
Tulia, tulia kwanza mwamba. Kwanza unanikabaje mwamba? Unanifahamu vizuri wewe? Au nataka nikuweke ndani sasa hivi tu mwamba?
Unasemaje?
Unanifahamu vizuri?
Unasemaje?
Unanifahamu vizuri?
Unasemaje?
Yule mwamba tayari kashakuingiza chuo cha kike mwamba, kama hujaelewa sasa. Wewe kama sasa hivi mfukuzia alikuwa alikoelekea.
Umeniingiza choo cha kike au sio?
Tayari umeshaingia tayari.
Unajikuta wajanja sio?
Umeshayatimba mwamba, umeyamunya penyewe.
Fanya fresh.
Wewe tayari umeshayamunya mwamba.
Fanya fresh mimi niwageukie.
Wewe umeingizwa mjini mtoto wa kiume na ushaingizwa cha kike mwamba nikwambie.
Kwa mwanangu nataka kuniambia nishaingiza mjini, sio?
Nashayatimba. Yaani mapema mno. Yule mwamba namuelewa yule.
Kwa umenichezea michezo zenu mkuje uone kwamba mniambie.
Sasa kama nyote watoto wa mjini mnavaa vaa tu ovyo ovyo alafu ndio mnakalishwa dude.
Au sio?
Tayari hapo mambo umeshamalizwa.
Kwa umejikuta mtoto wa mjini.
Alafu mimi kila siku waga nawaambia, yani mimi sawa, Dar es Salaam huku wamejaa nyomi huku, mimi nikute Moro pale nimetulia.
Usiniguse kiivo sasa. Au sio?
Yaani mimi waga sinaga kwere, alafu sinaga mengi.
Kwa umechukua ile.
Sinaga mimi issue za hivyo mwamba, mimi nikwambie.
Kwa mwanangu unataka uniambie kwamba mimi simu nimekalishwa, sio?
Imeisha hiyo, imeisha hiyo, yani imeisha hiyo.
Nimekalishwa. Sema nini?
Imeisha hiyo.
Sema nini?
Imeisha hiyo mwamba.
Hamna noma, nyesi imefunga watoto wa mjini.
Imeshaisha.
Tutasomana one day, yes, tutasomana kaka.
Na niharibia siku zangu tu mimi nimesikilizia hapa shauri tayari alikuwa anaenda kueleweka, afu mwamba mnaniletea mambo yenu ya kikushi hapa babu.
Sema nini? Tutasomana kaka. Tutasomana.
Mimi ndo yule kusema Moro pale nimesikilizia mwamba. Sinaga mengi, nanuka kiwango.
Le monde part en couille. Non.